Kitaifa. Serikali imeahidi kuelekeza nguvu ya kutosha katika masuala ya lishe ili kuongeza kasi ya kupunguza matatizo ya utapiamlo na udumavu hapa nchini ambayo hutokana na mwili kukosa virutubisho muhimu wakati watoto wanapozaliwa na kukua. Tupate taarifa kamili.
Ahadi hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan katika uzinduzi wa ripoti ya Dunia ya Lishe Tanzania, ambapo amesisitiza kwamba swala la lishe ni mtambuka na linahitaji ushirikiano wa wadau wote ili kuiwezesha Tanzania ifikie malengo yaliyowekwa kimataifa. Pamoja na jitihada kubwa za wadau wa chakula na lishe hapa nchini za kuelimisha umma kuhusu matumizi bora ya vyakula ili kupunguza tatizo la udumavu, bado kasi ya mafanikio imekuwa ndogo mno, hali inayohitaji msukumo zaidi wa kisiasa ili kuleta mafanikio.
Serikali yenu pia itaendelea kushirikiana na wadau wote ili kwa pamoja tuweze kufikia malengo ya nchi ya Tanzania isiyo na utapiamlo, Tanzania ya viwanda na yenye uchumi wa kati. Hii itawezekana kwa kuendeleza jitihada za kuongeza bajeti za lishe, kuongeza virutubishi katika vyakula, kutumia vyema wataalamu wa lishe na kuhakikisha utekelezwaji wa afua za lishe kwa ufanisi unatekelezwa kwa ufanisi zaidi.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa Jukwaa la Lishe Tanzania PANITA, Dr. Tumaini Mikindo amezungumzia nafasi ya Tanzania katika suala la lishe, ambapo amesisitiza haja ya kuongeza msukumo ili kufikia malengo ya dunia.
Tanzania inafanya vizuri kwa maana ya kupiga hatua kwa kupunguza utapiamlo hasa udumavu. Lakini kwa asilimia kubwa nafikiri katika miaka 5 hii serikali iliyopita iliweka msisitizo mkubwa sana. Mtakubaliana na mimi wale ambao mmekuwa kwenye tasnia hii ya upande wa lishe kutoka kwenye habari. Mheshimiwa Rais aliyepita mstaafu Jakaya Kikwete aliweka msisitizo mkubwa na alijenga misingi.
Uzinduzi huo wa ripoti ya Dunia ya Lishe Tanzania umehudhuriwa na mabalozi na watu wengine mashuhuri wakiwemo washirika wa maendeleo. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam ni Dorcas Raymond Mtenga wa Channel 10.